Mheshimiwa Rais, mkia wa mbuzi haumfai mwenyewe wala haumfai mchunga. Maana ukihubiri fujo halikusaidii wewe wala haliwasaidii wananchi, linakwenda kuwaathiri wananchi wetu wa Zanzibar. Naomba sana nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wote wa Zanzibar na hasa wale wa vyama vingine, maana najua wana CCM hakuna ambaye atakwenda kwenye jambo hili. Watafakari, waangalie, halafu waamue kuchagua maendeleo badala ya kuchagua vurugu. Nayasema haya kwa sababu Pemba na wilaya yetu ya Mkoani yameshafanyika mambo ambayo hayakuleta tija na badala yake ni athari kwa wananchi. Ukivunja sheria, wanaohusika watashughulika na wewe, lakini ukidumisha amani, upendo wa nafsi wako utakuwepo, lakini na upendo hata wa Mwenyezi Mungu utakuwepo. Ndugu zangu wananchi wa Mkoani wenzangu, kazi kubwa ambayo imefanywa na Dr. Mwinyi ni kazi ya kutukuka. Malipo yake tumpe kura za ndio pale Oktoba 29. Walitusema sana Mheshimiwa Rais wakati tumeanza ujenzi wa masoko pale Unguja, wakasema makamu amechukua fedha zake na rais amepewa fungu lake. Tukanyamaza kimya, tukasema wacha tumalize masoko. Masoko yalipomaliza ndio wa kwanza wanaleta vimemo, na mimi nataka mlango. Mlango wa nini? Siwende kwa fundi ukachonge. Sasa hivi tunajenga mabarabara. Walipiga kelele sana barabara ya airport Mnazi Mmoja, wakasema barabara mpya ya juzi ile wanaiharibu pesa tu, wameshachukua fedha zao. Makamu akafunguliwa akaunti yake na rais anaweka fedha zake. Tukawaambia shekhe, nyie hamjui barabara, subirini Dr. Mwinyi awajengee barabara. Sasa hivi wamekaa kama wenda azimu, anatoka airport anakwenda mpaka Mnazi Mmoja, anapinda anarudi tena airport. Unakwenda wapi wewe? Wanajaribu kutengeneza vitu kuwatia wananchi chuki, lakini wananchi hawa wanampenda Dr. Mwinyi. Chaguo la wananchi hawa ni Dr. Mwinyi. Mapenzi hayanunuliwi ndugu yangu. Mapenzi yako kwenye moyo. Moyo wa wananchi wa Zanzibar ni Dr. Mwinyi, na hatuna mbadala.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.